Na mtazamaji wa Thamarat TV, kwa mara nyingine tena na siku nyingine, karibu katika interview au katika mwendelezo wa interview mbalimbali ambayo tunazifanya na waimba kaswida wa Kiislamu, lakini pia wacheza filamu wa Kiislamu, bila kusahau wadau. Lakini kama ilivyo kawaida, huwa ni kuweza kupita katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, lakini pia nje ya jiji la Dar es Salaam, kuhakikisha kuwa tunakupatia updates zote na kuweza kufahamu maisha halisi ya waimba kaswida, lakini pia na wadau mbalimbali. Leo hii nimetembelea katika maeneo ya Buguruni kwa Mnyamani. Nimekutana na miongoni mwa waimba kaswida ambaye yupo katika makundi mbalimbali. Suleishi.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Hivi Suleishi au Suleishi nani hasa?
Suleishi, kwanza kwa jina kamili naitwa Suleiman Fukhairi Swalehe, mjukuu wa Masanza, ni mwimba kaswida na ni msanii kutoka Umoja wa Wanakaswida Tanzania UWAKATA, lakini pia niko chini ya uongozi wangu taasisi ya Jumuiya ya Madrasa za Ugweno almaarufu Mazauji Tanzania.
Nani umesema unaitwa Suleiman Fukhairi Masanza. Hivyo una uhusiano wote na Fadhili Masanza?
Ya, ni kaka yangu, baba mmoja mama mmoja.
Au yeye ndo alikwambia bana, wewe vile mdogo wangu mimi nini kaka yako naimba na mimi njoo na wewe njoo uimbe?
Ya, inaweza kusema hivyo, lakini aliona kitu ndani yangu ndio maana akaamua kuniinspire zaidi niwe kama yeye, kwa sababu kuimba kama kuimba, sisi tulianza kuimba tangu madrasa, tangu tunasoma madrasa tulikuwa tunaimba tunaimba tunaimba. Baada ya hapo tena unajua kuimba madrasa mnaimba wengi, sawa. Hata tukiwa nyumbani katika shughuli, nikiwa nafua, nikiwa nafanya hivi naimba, akaniambia mdogo wangu, kwa nini usiimbe? Nikamwambia da brother, inawezekana kweli naweza kuimba, lakini kuimba kama kuimba bwana, mimi naogopa, yani nitaanzaje kuimba, nitaanzaje? Nilikuwa napenda tu ile tunaimba wengi.
Ulikuwa na miaka mingapi?
That time akaniambia alikuwa form 1 about miaka 14 15 hivi. Nikamwambia imba imba, nikamwambia sasa brother, mimi nimezoea kuimba tunaimba wengi, sauti haisikiki. Sasa mimi ndo naenda kuimba mimi kama mimi solo artist itakuwa ngumu kidogo. Akaniambia hamna, twende. Nakumbuka kasida ya kwanza nilifanya naye yeye, alikuwa ananitoa uoga. Nimefika tu pale nafanya kasida ya kwanza, tunaingia studio naanza kuimba tu. Naingiza phone, tunaanza kuvaa phone, sasa natetemeka. Akaniambia fahamu, nafanya fanya. Kwa hiyo naweza nikasema ndo mtu mkubwa ambaye amenifanya mimi mpaka leo naweza kusimama mimi kama mimi nikaimba na nikaeleweka.
Kitu gani ambacho kilikupa ujasiri mpaka leo unaimba kaswida mbalimbali?
Kilichonipa ujasiri naweza kusema kwa haraka haraka, nilikuwa nafikiria kwa nini watu wanaimba wanasikika, kwa nini mimi nisiimbe? Lakini kilichonipa ujasiri zaidi ni baadhi ya watu ambao nilikuwa nao katika career yangu kwamba nikiimba wananisikiliza, wananiambia unaweza kufanya kitu, kwa nini usifanye kitu? Kwa nini usiamue kufanya kitu usikike na wewe kama msanii? Nikamwambia kweli kama naweza kufanya, ngoja nijaribu. Kwa hiyo wakati naanza nilijaribu. Then after baada ya kujaribu nikaona watu wananisupport, wanapenda kile ninachokifanya, nikaamua na mimi niimbe. Hicho.
Hivi ushaimba kaswida yoyote mwenyewe tu kama Suleiman?
Mwenyewe kama mwenyewe mwanzo mwisho? Hapana, bado. Yaani bado kusikika kwa watu. Lakini zipo kwenye store yangu na nafikiri zitaanza kutoka soon. Lakini mwenyewe kama mwenyewe, kwa sababu sisi tupo chini ya taasisi kama nilivyosema awali, unapangiwa. Sawa? Kwa bwana, mwaka huu utafanya hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo tulikuwa tunapeana nafasi, tupo wengi, tunapeana nafasi. Lakini sasa mimi kama msanii ambaye na career ya watu wangu, lazima nifanye vitu vyangu pembeni, sawa? Ambavyo nikiamua kuvitoa tu navitoa. Kwa hiyo vipo store vya kwangu kama vya kwangu. Lakini sasa hivi napangiwa kitaasisi mpaka pale ambapo itanipa ruksa ya kutoa, basi nitakuwa
Kwa hiyo ina maana mpaka kaswida pia unatungia ama wewe mwenyewe pia ni mtunzi?
Awali tulikuwa tunatungiwa na taasisi kama nilivyosema, kuna mtu mtungaji maalum. Hizi kasida zote ambazo zimesikika nimeandikiwa. Kasoro hii ya Madina ambayo nimefanya soon, na kuna baadhi ya line nimeandika mwenyewe kujaribu ufahamu wangu zaidi katika kutunga, kwa sababu sikuwa na ufahamu hivyo. Unaweza ukawa una ufahamu mzuri, lakini kuuelezea kwa jamii katika fomu ya ushairi au katika fomu ya kuiandika ikasomeka vizuri, ufahamu huo nilikuwa sina. Ndio maana nikawa nasaidiwa kuandika, lakini sasa hivi nimesoma baadhi ya sehemu, nimechimba, nimejua nitaandika vipi na nimeanza kuandika mwenyewe.
Hivi mashairi yako ya kwanza kabisa kuandika ambapo unasema ni kaswida hii ya Madina, kuna marekebisho yote ambayo yalifanyika au baada ya kuandika tu moja kwa moja ikapitishwa?
La kwanza ambapo linaelezea Mtume alivyofika Madina, namna alivyopokelewa, niliandika lote pasi na marekebisho.
Ila la pili na la tatu niliandika mwanzo tu, yalobaki yote alinisaisha kaka yangu Fadhil Masanza.
Upo kama ulivyosema, upo katika Umoja wa Waimba Kaswida Tanzania. Kitu gani hasa ambacho kilikuvutia kuingia katika umoja huo, ama baada ya kuona wenzako na wewe ukafuata mkumbo?
Hapana, siwezi kusema nilifuata mkumbo, lakini cha kwanza ambacho kilinivutia kule ni madhumuni ya ule umoja. Umoja uliundwa katika fomu ya kusaidiana, yani kusaidiana vipi? Tunaimba lakini kasida zetu hazitunufaishi. Naweza kusema kwamba unaimba tu, kuna kama mazoea fulani anisikie fulani anisikie. Kwa hiyo ule umoja ulikuja na dhumuni la kumnufaisha msanii. Kumnufaisha vipi? Kumsimamia katika haki zote ambazo msanii anatakiwa apate. Mfano, kazi yake iende sokoni kwa wakati, iuzike, imletee faida kama kazi nyingine. Kwa hiyo ule umoja ulikuwa na dhumuni la kusaidiana katika kupush kaswida na kusimamia. Kuna watu wananyonya kaswida au wanazibana au wanafanya vitu vingine bila ridhaa ya msanii. Kwa hiyo ule umoja uliundwa kwa sababu hizo. Kwa hiyo nikaona kweli kama msanii ambaye anahitaji mafanikio, kama msanii ambaye anahitaji kusogea mbele, lazima nifate huu umoja ili kesho na kesho kutwa katika kusimamia haki zangu niweze, kwa sababu naweza nikasema najisimamia mwenyewe, lakini sina nguvu ya kusimamia kazi yangu mimi kama mimi. Lazima kuna watu ambao wanaweza kuwa na misingi bora, wanajua penyewe wapi watoke wapi. Thereafter ndo
Suleshi kama Suleshi, Umoja wa Kaswida, wewe unahisi kuna kitu ambacho tayari umefaidika nacho kufikia sasa, kwa sababu takriban mwaka mmoja na kitu sasa?
Faida zipo nyingi Sheikh. Faida zipo nyingi kwa sababu kadhaa. Kwanza ule umoja umeandaa matamasha. Lengo langu wakati nafanya kazi nilikuwa ni kufikisha ujumbe, lakini kujitangaza kama msanii wa kaswida. Kuwepo na matamasha tayari ni tangazo tosha kwamba bwana kuna tamasha hili na watu wanakuja na wanapima kabisa kwamba kile ninachokifanya kinapokewa vipi na jamii. Kwa ndio maana tunaimba, watu wanaitika, tunajua kumbe kazi yangu inafika. Nimeimba kazi haijafika, nifanyaje ili iweze kufika zaidi? Ni push vipi katika promotion ili iweze kufika zaidi? Yeah.
Kando na matamasha, kwa sababu Umoja wa Kaswida mara nyingi kipato chao au kitu chao kikubwa ambacho wanaongea na mashabiki zao au wanawasiliana na mashabiki zao ni kupitia matamasha. Wewe kama Suleshi, unafanyaje kuweza kuhakikisha unakata kiu ya mashabiki? Mashabiki wanataka kuonana na Suleshi, wanataka kusikia kazi zako live, unafanya njia gani kuhakikisha unakata kiu?
Mbali na sijaelewa, mbali na matamasha kwamba nafanya kitu gani? Well, sisi tuna utaratibu wa kupokea shughuli kila siku, lakini katika taasisi yangu mbali na UWAKATA tuna utaratibu wa kuandaa events maalum, sawa? Tunaandaa event sehemu, tunaipa jina labda let's say usiku wa mazao au vitu vingine. Alafu unakuwa na kiingilio kidogo tu, percent ndogo ambayo watu wanakuwa wanaingia kwa ajili ya kupata burudani nini, na bila kusahau kuzingatia nini, kwa sababu unaweza kusema tukiandaa kitu kama hicho watu wengine watasema hamna maadili sio nini. Tunaandaa utaratibu kabisa ambao ule dini inaridhia kabisa na tunafanya. Kwa hiyo kwa namna hiyo watu wanakuwa wanapata vile vitu vyangu kwa urahisi na kwa haraka.
Kaswida gani ambayo ulipanda jukwaani na ukahisi kabisa hii kweli imepokelewa kweli kweli?
Ase Madina. Madina imepokelewa vizuri sana. Ilikuwa Benjamin kwenye concert ya, ilikuwa Idi ile ya mwaka huu, Idi ndogo. Ilipokelewa vizuri sana na sikutegemea, na kwa muda mfupi, kwa sababu zile kasuda zimetoka Ramadhani katikati. Lakini kufika pale siku ya nini napanda naimba kiitikio, mimi sikuimba na nimeshika mic tu, watu wanaimba wenyewe mwanzo mwisho. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu kwamba nikahisi kwamba kilichokifanya kweli kimepokelewa sana.
Ukiwa kama Suleshi unahisi kaswida, malengo ambayo wakati unaanza kuimba kaswida, malengo ambayo umejiwekea, kama mimi naimba kaswida lakini nataka nifikie katika hatua fulani, unahisi umefikia hatua ambayo ulikuwa unatarajia kufikia sasa?
Katika malengo matano naweza kusema nimetimiza moja. Let's say kama nimeweka malengo matano nimetimiza moja. Moja ambayo nimetimiza kwanza ni kuweza tu kuingia studio na kurekodi. Hilo ndo lengo moja ambalo nilikuwa nalo, kwa sababu tunaishi katika mawazo, sio? Ambao mimi nawaza nianze kurekodi. Nikisha rekodi nitatamani kusikika. Nikishasikika nitatamani kuwa maarufu. Nikishakuwa maarufu nitatamani ule umaarufu wangu niingizie pesa. Nikishaingizia pesa niweze kufanya kitu chochote. Kwa hiyo naweza kusema nimebahatika kurekodi. Bado nahitaji kusikika Bado nahitaji kuwa maarufu, bado nahitaji kile ninachokifanya kiniingizie pesa. Yeah, naweza kusema hivyo.
Suleshi tunaimuona jukwani na Suleshi tunaimuona mtaani, nyumbani, kuna utofauti wowote?